Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV na ikiwa ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kama huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, tunaambiwa Simba ya msimamisha Mkude na kisa kiko namna hii. Ni kwamba klabu ya Simba imemsimamisha kiungo mkabaji Jonas Mkude kwa muda usiojulikana na sababu kubwa inaelezwa ni masuala ya kinidhamu. Kupitia mitandao ya kijamii ya Simba wametoa taarifa inayoeleza kuwa tunasikitika kwa kuarifu wanachama, mashabiki na wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Mkude amesimamishwa. Mchezaji Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Anasema imeeleza taarifa hiyo kutoka kwa afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez. Lakini pia klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya nidhamu. Tunaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu hiyo, pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yatapatikana, imeelezwa taarifa hiyo. Lakini pia inaendelea kusema kwamba kusimamishwa kwa Mkude ni kupitisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu. Tunaomba utulivu kwenye suala hili kutokana na klabu kukubaliwa pia na kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa Januari 6, 2020 na 2021 na kuhitaji kuwa haki itatendeka, imeeleza pia taarifa hiyo. Simba juzi Desemba 27 ilicheza mechi ya kombe la Azam FC, nikimaanisha Azam Shirikisho, dhidi ya Majimaji na kuishinda mabao 5-0, huku Mkude hakuwa sehemu ya wachezaji walioanza wala kuwepo benchi. Bwana, hii ni taarifa kutoka pale Msimbazi ikieleza hivyo na mambo yapo namna hiyo. Kutoka Talent Online TV niseme tu sina la ziada, lakini pia kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila tano notification, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Labda tu kwa haraka haraka nikusomee taarifa hiyo ilivyokuwa inasema. Nasema taarifa kwa umma, taarifa ya kusimamishwa mchezaji Jonas Mkude. Tunasikitika kuwaarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Tunaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupitisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Tunaomba utulivu kwenye suala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2021 na kuahidi kuwa haki itaendelea. Simba nguvu moja. Afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba Sport Club, tarehe 28/12/2020. Hivyo ndo taarifa ilivyokuwa inasomeka. Hebu tuende tuitazame habari kiundani zaidi.